Habari ndugu watazamaji na wanafunzi kwa ujumla, tumekutana tena leo. Leo tunabidi tuelezee. Leo nitawaelezea kipengele cha fasihi. Kwa nini fasihi? Fasihi ina maswali mengi sana. Kwa hiyo nitachofanya, nitachukua mada moja muhimu kwenye fasihi. Je, tutaangalia fasihi gani? Tutaangalia fasihi simulizi na hivyo vipengele vyake muhimu. Yes, kwa leo chukua kalamu na karatasi muda huu, andika neno fasihi simulizi kwa herufi kubwa. Andika neno fasihi simulizi kwa herufi kubwa. Ya, kitu cha kwanza inabidi tujue kwanza maana, alafu tuangalie wapi wanatoa maswali. Kwa tunasomea maswali ili tujue mtihani ukija tunaujibu vipi. Shika peni nikupe maana ya fasihi simulizi. Fasihi simulizi ni nini? Ni tanzu ya fasihi ambayo huwasilishwa kwa njia ya masimulizi ya mdomo. Fasihi simulizi ni nini? Ni tanzu ya fasihi ambayo huwasilishwa kwa njia ya masimulizi ya mdomo. Hiyo ndiyo maana ya fasihi simulizi. Mfano, nyimbo. Nyimbo ni fasihi simulizi kwa sababu hatuwezi kuimba kwa kutumia mikono. Huwezi kusema jeje. Huwezi kutumia mikono, huo ni utoto. Lazima utumie mdomo kuwasilisha jambo fulani. Hapo kuna maswali 10. Fasihi simulizi ina maswali 10. Wacha nikuibie leo. Swali la kwanza ni hili. Twende sawa. Swali la kwanza wanatoa kwenye tanzu. Swali la kwanza wanatoa kwenye tanzu. Watunge wanavyotunga. Swali la kwanza ni tanzu za fasihi simulizi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, lazima jambo la kwanza ulifahamu. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana kwako. Tanzu za fasihi simulizi. Swali lake linakujaje? Anakuambia eleza tanzu za fasihi simulizi. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili anakuambia fasihi simulizi inajipambanua kwenye vipengele vipi? Vitaje au taja vipera vya fasihi simulizi. Ndo vipi hivyo? Kwa lazima tuzijue. Twende hapa, kuna kitu kinaitwa hausesa. Ngoja nikupe kanuni leo. Ukiambiwa utaje vipengele vya fasihi simulizi, kuna kanuni inaitwa hausesa. Ndugu mtazamaji, ufahamu hii hausesa ni kanuni. Kwa sio tu hesabu ina kanuni, mpaka Kiswahili kina kanuni. Hausesa humu ndani ndio kuna majibu ya tanzu za fasihi simulizi. Yapi hayo? Tanzu ya kwanza ya fasihi simulizi ni ha. Ha maana yake hadithi. Hapa uchawi hamna, ni kanuni. Ha ni hadithi. Kwa tanzu ya kwanza ya fasihi simulizi ni hadithi. Tanzu ya pili, ndugu mtazamaji, u maana yake ushairi. U maana yake ni ushairi. Se maana yake semi. Se maana yake semi. Alafu sa ni sanaa za maonesho. Kwa kumbe kuna kikanuni kinaitwa hausesa. Kwa watu wa hesabu wasitutishe na kanuni zao sisi totokaha. Na sisi tuna zetu. Hausesa. Sasa tuchambue hii hadithi inakuwaje. Kwa leo tunachambua hadithi. Hadithi ni nini? Hadithi ni tanzu ya fasihi simulizi ambayo inaweza ikawa na masimulizi ya kweli au ya kubuni. Hadithi ni nini? Ni tanzu ya fasihi simulizi yenye masimulizi ambayo yanaweza kuwa ya kweli au ya kubuni. Hiyo ndiyo maana ya hadithi. Kuna swali linakuja hapo. Taja aina za hadithi. Na hapo pia kuna swali, taja aina za hadithi au taja vipera vya hadithi. Utafanyaje ndugu mtazamaji? Leo nakupa kila kitu. Hapo pia kuna kanuni kwenye aina za hadithi. Hapo pia kuna kanuni kwenye aina za hadithi. Kanuni yake ni ipi? Ndugu mtazamaji, angalia kwa makini. Uchawi hamna, ni mwendo wa kanuni. Ukiambiwa taja aina za hadithi, wala usipate shida. Kuna kanuni inaitwa tavivingaso. Yes, leo nakuibia siri. Hii kanuni inaitwa tavivingaso. Kwenye tavivingaso ndio kuna majibu ya aina za hadithi. Kanuni inasemaje? Tavivi. Yes, kanuni ni tavivi, tavivingaso. Hebu tuone kwa nini tavivingaso. Kumbe tanzu ya kwanza ya hadithi ni Ta maana yake tarihi. Ta maana yake ni tarihi. Vi, visasili. Vi, visasili. Vi inayofuata vigano. Nga, ngano. So, soga. Ndio tunapata tavivingaso. Kwa ukiambiwa taja aina tano za hadithi, mwambie kuna kanuni inaitwa tavivingaso. Yes, kipindi kinachofuata nitakuja kuwachambulia tarihi ni nini, visasili ni nini, ngano ni nini, soga ni nini. Usikose, endelea kusubscribe, kuna mengi utayapata kipindi Huko Nyumbani. Nyumba, tuonane kipindi kijacho. Chao.